Hiyo ni RK the Man in Town again. Nipo na mwenzangu.
Wananiita Benfel once again.
Ya, tumepita kwenye reading za wanafunzi na tumekutana na sister zetu hapo wamepoa kiaina na bro mmoja hapo.
Maeneo ya kupumzika pumzika hapa ndio kusoma soma inaonekana.
Ya, akiwa anasoma soma na ila hapa naona anaperuzi wana refresh mind.
Maana yake wanampoa.
Ya, nadhani hebu tuwasikie basi, tunataka tuwape challenge kidogo, challenge ndogo tu kidogo. Sister, mambo?
Poa, mzima.
Wapi, uko poa?
Niko poa.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Janeti.
Janet. First year au?
First year ndio.
Uhakika hawa ndio first year wale BFF ndio wana prefer sana hizi mambo. So si Janet, tunajua hatutaki kukupa challenge nzito, tunakupa challenge ya rafiki tu, just a friend. Sawa? Hapa kwanza una mpenzi?
Sina.
Una? Hapana bwana, hiyo haiwezekani. Unaamini inawezekana?
Ah, ni kitu kigumu ila inawezekana, sema labda wameachana maybe, unajua.
Nilikuwa na ila sio kwa sasa.
Kwa hiyo hujaingia tena kwenye relation?
Hapana.
Basi fanye kitu kimoja, kuprove hii mbona nyepesi. Mpe ajaze namba ya rafiki yake, afu sitajua tutambana vipi huyo rafiki yake.
Hilo limeisha hilo.
Yu kama kaa hapa hivi anakwenda kujaza namba tayari.
Yake yeye ameshaingiza hii hapa.
Okay, mpigie huyo rafiki yake. Tumsikie. Kibeta ile naye. Anaitwa nani?
Tunampigia, anaitwa Stella, Stella, tunampigia Stella hapa. Stella kwenye line inaita. Yes, sauti ndogo.
Yes, hello. Yes, Stella, mambo?
Huyu anaitwa Janet.
Mzima wewe? Uko poa?
Niko poa.
Zapo kuom.
Nzuri.
Okay, Stella, na kipengele kidogo sijui tunaweza tukaongea. Una First of all kwanza una marafiki?
Pigia Stella.
Unaweza ukanitajia top 3 ya marafiki wako pendwa kabisa, top 3?
Mapema top 3.
Kwa nini?
Hmm?
Kwa nini?
Na kitu hapa kinakuja mbele, so ningependa tu hivyo kwanza unitajie top 3, then swali langu nakuja baadaye.
Aina gani?
Naam?
Wa kike, wa kike.
Wa kike, wa kike, wa kike.
Ah. Hawapo huku.
Hawapo?
Hawapo huku.
Sawa, sawa, ndio,
Popote pale, yani sio kwamba lazima uwe na, yani popote pale ambapo unajua fulani yupo sehemu fulani unamtaja ni best friend forever.
Una hakika utatajwa?
Sijui.
Unaweza ukaanza watatu tu. Nani?
Love.
Loveness yupo wapi?
Umemsikia?
Morogoro.
Wapi?
Morogoro.
Kuna Loveness yupo Morogoro.
Morogoro. Wa pili.
Simjui.
Aisee, jamani.
Wa pili nani?
Please malizia basi tuende kwenye lengo letu. Wa pili nani?
Lecho.
Lecho.
Wa pili Lecho.
Yupo wapi?
Simjui.
Bado.
Oh my God.
Yupo da.
Wa mwisho?
Wa mwisho sasa, funga kazi wa mwisho.
Osha mimi mwenyewe.
Naam?
Wa mwisho wewe mwenyewe. Oh my God.
Wewe mwenyewe?
Hajatajwa. Kwa hiyo it means wapo watatu tu.
Kwa hao ndio wale ambao ni ma friends indeed, si ndio? Okay, so case by the way, mimi nipo Morogoro.
Naondoka jamani, hajatajwa jamani. Jamani, hawajamtaja.
Hajataja jamani.
Mbona kuamini marafiki?
Nipo Morogoro na nipo university hapa, nimekutana na rafiki yako na yeye
Hapana,
Oh my God.
kwenye kutaja marafiki BFF watatu. Wewe umekuwa namba moja.
Wow, namba moja kabisa.
Ila kwenye hao watatu uliowataja yeye hayumo, bahati mbaya.
Oh my God, it's so sad.
Labda Janeti ni
Oh my God.
Sasa mbona ulikuwa umemwacha? Mbona ulikuwa umemwacha kumtaja?
Yaani ulimwacha
Huyo sasa rafiki kwangu huyo ni ndugu yangu kabisa.
Ah, kwani zaidi ya rafiki.
Angetaja kama ndugu yake bana.
Okay, so mwingine ni Janeti, ni Janeti kabisa.
Kunaye.
Nilikuwa nasikia tu sauti yake hapo.
Ah, ni Janeti. Nadhani msiongee sana, akupe mambo, tumpe mambo.
Mambo.
Ila wewe.
Chize.
Pia sasa sawa.
Nenda direct to the point mwanangu.
Halo?
Eh,
Nadhani ushamsikia. Ah, challenge yetu ni moja ndogo sana, ndogo sana.
Hahitaji mambo mengi.
Janeti tumekutana naye na kulikuwa na challenge kwa ajili yake, na challenge yenyewe ndo kaanza hivyo kwa kufaulu kwa kutaja ma BFF watatu na wewe ukiwemo.
Na kwa kuwa wewe tumekurudia japo kumtaja, lakini umesema ndo alikuwa ndo yani ni zaidi ya rafiki.
Ndugu yake, Amesema ni zaidi ya rafiki, ni ndugu.
Kwa hiyo kwa 80% hivi yuko anaelekea kutoboa challenge yetu na kujishindia zawadi yake pia. So kabla ya 100% kwenye hizo 20 zilizobaki umezishikilia wewe.
Yani wewe ndio umalize hapa, si tumpe zawadi.
Ya, yani kwa maana hiyo kwamba wewe hizi 20 ndo unazimalizia ili Janet aweze kuibuka Na zawadi yake pia.
Aibuke mshindi. Donge nono tunaita.
So upo tayari kwa hii challenge?
Mhm.
Ehe. Hapa Janet kakutaja wewe ndio unayemfahamu Na wewe mwenyewe pia umemtaja ni zaidi ya rafiki kwa maana kuwa unamfahamu in and out, si ndio?
In and out. Ndugu manake. Out.
Mm.
Okay. So Janet tumeulizia kuhusu boyfriend wake kataja hapa. Kwa hiyo challenge yetu alivyomtaja boyfriend wake ikawa ni BFF wake ambaye ndo wewe kakutaja na wewe Umtaje mpenzi wake.
Au tusaidie kumtaja. Anaitwa Mkafanana.
Ikiwa mpenzi wake ataendana na huyu aliyemtaja hapa, maana akatuhakikishia wewe ni lazima utaje aliyemtaja yeye. So ikiwa ataendana, utaongea naye na atajishindia hiyo gift rafiki yako.
Basi.
Nadhani atakujali kwa namna moja ama nyingine.
Sahihi, sahihi.
So anakusikiliza hapa, neno lako moja tu kumtaja Boyfriend wake, shemu wetu hapo.
Umtaje huyu mpenzi shemeji, shemeji maana shemu wetu.
Then after aweze kujishindia, anaamini hutomwangusha katika hii.
Mimi namjua Steve.
Steve.
Steve yupo wapi?
Aliyesema.
Si nimeambia ndio ex atakayemtaja.
Oh my God, amepasi jamani.
Yupo da. Oh wow. Ndo mpaka sasa hivi wapo naye?
Eh.
Oh, kwa ni mpenzi wake up to date, yani mpaka tunaongea hivi.
Sema ana mpenzi.
Ah, huyo hamna anachokielewa ambacho kinaendelea.
Until
Baby.
Oh wow.
So poa.
Okay, saying sister yetu nadhani ongea naye kidogo, ongea naye kidogo hapa hapo akwambie nini kakikosea, that's why tumempa hii challenge.
Westea.
Eh.
Hii ilikuwa challenge, afu nisha challenge tu utamtaja huyo mpuuzi.
Eh, jamani huyu mshikaji.
Sasa nafanya challenge hapa.
Mpuuzi.
Kwa hiyo
Washaachana maana yake. Da.
Sio kafanya niaibisha kiasi hiko.
Yeye katudanganya hapa hana mpenzi na challenge yetu ilikuwa ni wewe kukuuliza uthibitishe kuwa hana mpenzi.
Maanake amefeli maanake. Ndio maanake kafeli.
Ungethibitisha hilo basi alikuwa amekuwa na zawadi.
Basi alikuwa anapaswa na kula zawadi.
Kwa hiyo challenge yetu kafeli kwa kuwa wewe umemtaja mpenzi wake.
Hii zawadi tunarudi nayo, tutatafuta wengine.
Lakini kutumia meseji lakini.
Ah, yaani hapo hamna kupangana.
Challenge hamna kupangana, na ndio maana Na akashinda challenge kizembe kweli.
Umemshtukiza, umemshtukiza.
Eh, ile tulikuwa ni hela eh?
Challenge
Ni hela ndio, mwambie ilikuwa pesa ya.
Eh, wewe nimesemaje wewe?
Hiyo imeisha, maliza maliza.
Ah, okay sister, asante kwa support yako sister.
Ah.
Okay, poa, usisahau kutufuatilia. Ukitaka kunifuatilia andika RK the Man in Town YouTube na TikTok, uendelee kuona kazi zetu na uone hii clip pia ifikapo jioni.
Eh, pole noma.
Niandike naam.
Umeona status yangu?
Hapana, wewe.
Hayo baadaye basi sister yangu utamtafuta private.
Ah, oh, kama unavyoona kama amani amefeli. Eh, ameshindwa manake.
Kashindwa challenge.
Huyu mwenzake yeye alisema hana mpenzi.
Kasema hana rafiki yake kafunguka up to date.
Mwenzake kataja. Ah, manake hawa basi kuna namna fulani hivi wanafichana bado vitu fulani.
Naye Bado anafichana. Kwa hiyo anafichana, huenda huyu ana mpango wa kurudiana na Steve.
Eh. Huyu amegoma.
Ah, ngoja.
Wewe unamuita mpuzi hapa. Mtu akishaitwa mpuzi.
Wa Steve umeitwa mpuzi lakini usimind utakapo.
Steve never mind mwanangu, wewe ndio wanaume au vipi?
Umeitwa mpuzi Steve.
Eh, ndio wanaume huo.
Ndio wanaume wenyewe wengi waishakataliwa. Okay, cameraman.
Maliza kamera.